Kay, shughuli imekwisha.
Yeah.
Jambo lilikuwa kubwa kwa namna gani?
Kubwa kwa namna zote, tunawashukuru Wanabuza, tunamshukuru pia msemaji wetu, semaji la Super League. Watu wamejitokeza kwa wingi sana, kwa hiyo hiyo ni faraja, na hii ndio maana halisi ya ukubwa wa mnyama.
Siku ya kwanza tu,
Buza ilikuwa ni nyekundu na nyeupe. Moshi umewaka Buza. Unanielewa? Kwa hiyo kwetu ni faraja na tumefarijika na tunaendelea kutoa somo kwamba unapokuwa na tamasha kubwa kama hivi, unatakiwa ufanye vitu vya tofauti. So umenielewa? Kwa hiyo sisi ndo waasisi wa matamasha haya na sisi ndo tunatoa elimu na somo kwa wanafunzi ambao wanaiga kupitia Simba Sports.
sio kwenye Simba Day tu, kuanzia kwenye hamasa.
Kila kitu kaka, kila kitu, na sisi watu wa Simba tunaipenda timu yetu. Yes, kwa hiyo ilipo Simba mashabiki tupo. Yeah.
Nilikuwa naangalia hapa mashabiki walivyojitokeza. Kuna wengine, kuna mmoja nilimpiga naye akaniambia ametoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa miguu.
Ndio.
Amekuja kwa ajili ya hii shughuli tu ya Simba. Kama amepania sana siku ya tarehe 6.
Sio tumepania, tunakwambia tunataka kwenda kutoa somo kwa wanafunzi wetu namna ambavyo unaweza kufanya jambo kubwa, na hili ni tamasha, na hili ni tamasha la kitaifa. Si umenielewa? Sio shughuli ndogo. Umenielewa? Kuna vishughuli vimepita hapa vichempati hivi nini, umenielewa? Hii sasa ndo babu kubwa yenyewe. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tuko hapa Buza na tunakwenda kuonyesha ni kwa namna gani watu huwa wanafanya tamasha la kitaifa. Ukisikia neno Simba, Simba Sports, hii ndo maana halisi ya nguvu moja. Kwa hiyo tunakwenda kuujaza uwanja wa Mkapa, nikwambia saa 6 kamili, nobody in nobody out.
Nobody in, nobody out.
Simba Day, unyama ni mwingi sana. Wana Simba wanasubiria hiyo siku. Na hatuna mambo mengi kaka. Hatuna mambo mengi. Wasanii wawili ndani ya taki moja. Meja Kunta, Tundamani. Labda aongezeke na mwingine. Hii ni siku kubwa ya raha ya wana Simba.
Na leo kama Tunda kachokoza chokoza leo.
Sio amewapa tu vionjo. Kwa hiyo na taarifa zilivyo, tiketi zinanunuliwa zaidi ya kawaida ambavyo watu wamezoea. Mpaka jana tiketi 20,000 haijawahi kutokea. Haijawahi. Na sisi tumeweka kiingilio cha shilingi 5,000 kaka, hiso kausha damu. Sawa sawa, kila mwana Simba lazima aje kuishuhudia Simba yake. Unakuja kumuona Onana, umenielewa? Unakuja kumuona Kramo, unakuja kumuona Fabrice Ngoma kwa buku 5 tu. Hii sio fiesta wala mziki mnene ya EFM. Hili ni tamasha la football, hili ni tamasha la wana Simba. Kila mwana Simba anataka kuja kuishuhudia Simba yake na burudani zipo za kutosha kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo watu wajitokeze, watu wajitokeze. Na uzuri ni kwamba wanasema golikipa wetu amefanyaje?
Wanasema kwamba ana majeraha na nini na nini.
Inonga yupo atadaka.
Inonga?
Yupo atadaka, hata kama kipa hayupo Inonga yupo atadaka. Kwanza kipa haina haja. Yaani ingekuwa tunaruhusiwa, hii ndio Simba ambayo haistahili kucheza na goalkeeper kama ingekuwa inaruhusiwa. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi hichi ambacho kinatokea, hata kipa
Wewe ulivyosikia zile taarifa kwamba Jefferson ana majeraha na nini, haujaumia.
nilisikia tu raha. Inonga yupo, Shabalala yupo.
Watadaka.
Hujamzungumzia sasa kipa letu kijana Al Salim, umenielewa?
Kipa wa dabi ya Kariakoo.
Kuna Mohamed Feruzi pale, si umenielewa? Au hujawazungumzia au tumeweka pembeni. Kwa hiyo hata kama yule hayupo, Inonga yupo, atadaka. Hatuna shida.
Sawa. Kikosi kipo njiani kinarejea sasa baada ya kumaliza kambi.
Kabisa. Ya, kabisa kabisa.
Salamu kwa ambao walikuwa hawajaitilia maanani hiyo.
Sio hajatilia maanani, wametilia maanani na ndio maana mpaka sasa hivi wao wako Avic Town. Umenielewa? Wako hapa hapa da. Kila mtu lazima muulize mtu uko wapi? Yuko hapa hapa da.
Kwamba mabingwa wanarejea sasa Dar es Salaam.
Mabingwa ambao kila kikombe kitakachoanzishwa watabeba mpaka vya kabatini. Hiyo ndo Simba Sports ya msimu huu. Yaani Simba Sports ya msimu huu zipo Simba za aina tofauti tofauti. Kuna Simba kumpiga mtu goli 5, kumpiga mtu goli 8, kumpiga mtu goli 3. Hivyo hiyo ndo Simba Sports. Yeah.
Tunachagua tu tuweke cha kikosi cha goli 5, kikosi cha goli 6.
Kabisa, kabisa. Simba raha kaka.
Tumalizie.
Unajua sisi tuna
Tumalizie. Umeniambiaje? Umeniambia mnaenda kutoa somo. Mtu akitoa somo naye kuna somo alikueleweka. Kuna somo alikueleweka msimu mpaka mnataka mkawafundishe ambao hawajafanya vizuri.
wao hawajafanya tamasha, fanya dubasha.
Naona kama mkawaelekeze.
Tunaenda kuwafundisha kwa mara nyingine namna ambavyo tamasha kubwa inatakiwa lifanywe.
Kwa mnaenda kutoa somo tarehe 6.
Kabisa.
Kuna raha Kay.
Bara.
Sisi hao tarehe 6 shughuli ya taifa. Dar es Salaam itasimama, Tanzania itasimama, Afrika itasimama. Wapo wanaangalia mnyama anafanya jambo gani. Umenielewa? Hatuna shughuli ndogo.
Wanasema tukutane Simba Day.
Yaani nakwambiaje?
Hapa K, hapa semaji.
Msimu huu watu watakula kwa feni. Yaani mlingoti chuma, bendera chuma. Watafute upepo wa kupeperusha Simba ya msimu huu. Yaani tuna raha.
Raha mustarehe.
Balaa.
Hapa K, hapa semaji.
Na nyie mtafurahi siku hiyo.
Huyu ni Kay Mziwanda, shabiki lakini mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Hapa ni Buza katika mwendelezo wa hamasa kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 6 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mengi wameyasema, lakini wanasema siku hiyo unyama ni mwingi. Bwana Simba, popote pale ulipo, kata tiketi yako ili uweze kwenda kupata burudani siku ya kilele cha Simba Day. Mimi naitwa mtaalamu Rajad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Bruno Kalula nyuma ya kamera hii, nilikuwa nikizungumza na Kay Mziwanda. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele.
Upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.